Nakwambiaje, nimeamua kusema siko kusema nisije kusemwa, na mwenye kusema kumbe nilikuwa na uwezo wa kusema, na leo nasema kwamba Kajala na Harmonize hawarudiani abadani, asilani, iwe jua iwe mvua, hawarudiani. Waswahili na kuiteni jamani, katika kontena la asubuhi kuna hili zito ambalo nataka nishare na ninyi leo Waswahili wenzangu. Tunafahamu kwamba mahusiano ya Kajala na Harmonize ni mahusiano ambayo watu wengi tuliyapenda kweli kweli, lakini pia vile vile wakaachana, na kuachana kwao jamani imezua gumzo katika mitandao ya kijamii sasa hivi kwamba Harmonize anahitaji kumrudia Kajala. Lakini pia vile vile watu wengi mastaa na mashuhuri mbalimbali wakipiga chapuo kwamba Harmonize na Kajala warudiane, na mastaa wengine wana comment kabisa kwenye posti ya Kajala kwamba Kajala bwana, tunakuomba bwana, tuko chini ya miguu yako, rudiana na Konde, yule ndo mtu ambaye mnapendana na kupenda na nini and all stuff. Lakini mie Mswahilina leo ninakuja na jambo moja ambalo niko tofauti kabisa na watu wote ambao wanazungumzia mahusiano haya ya Kajala na Harmonize. Watu hawa wawili hawawezi kurudiana. Kwanza ni kwa sababu ili muweze kurudiana lazima wote mkubali kurudiana. Namba moja, Kajala mwenyewe hataki. Sio hataki tu kwa sababu hampendi, hataki kwa sababu ya kile kitu ambacho kilishawahi kutokea huko nyuma kati yao hawa wawili. Sawa? Lakini pia vile vile kuna vijembe vingi sana ambavyo Kajala alikuwa anaandika kwenye Insta story ya kuhusiana na Harmonize kwamba yeye hasilani abadani, hakubali. Kwa hiyo kutokana na Kajala mwenyewe kwamba kutokubali kurudiana na Harmonize, hii ni sababu mojawapo ambayo hawawezi kurudiana hawa watu wawili. Jamani, sababu nyingine ambayo inafanya Harmonize na Kajala wasirudiane na hawatokaa warudiane ni Abigail Chams. Kuna moments nyingi sana ambazo Abigail Chams na Harmonize wamezionesha, inamaanisha kwamba wako katika mapenzi mazito kweli kweli, lakini hawataki kutuambia rasmi. Nilishawaambia kuhusiana na ile push up ambayo alikuwa anapiga Harmonize huku amemweka Abigail juu, lakini pia vile vile hii challenge ambayo walikuwa wamefanya jana wakiwa wako Konde Gang headquarter, lakini pia vile vile wakiongelea kuhusiana na maisha yao, jinsi gani wamekutana na nini, na za ndani kabisa ni kwamba hawataki kuweka wazi kwa sasa hivi, lakini kimsingi watu hawa ukiwaangalia jinsi wanavyotazamana, Waswahili wenzangu, nitawawekeni video ambayo Harmonize na Abigail Chams wakiwa wanaongea, wakiwa wanafanya hiyo challenge, waangalieni jinsi wanavyocheza pamoja, wanavyotekenyana, yaani ni mahaba jamani, ni mapenzi yale. Mkiwaangalia nyinyi mtakuja kunipa jibu kwenye comment kama hawa watu wana date ama hawa date. Mtaniambia kwamba hawa watu wako kwenye mahusiano ama hawapo katika mahusiano jamani.
Are you Googling? Oh my god, no, you can't cheat.
No, I'm not.
No, you can't cheat.
I'm not. I'm not gonna do that.
Dude, no. You're gonna get a fine, a penalty for this.
Hold on, hold on, hold on. I'm not. Is that Google? I'm not in a Google.
20 push-ups right now.
I'm not in a Google though.
Lakini katika ile post wakawa wamecomment pale chini akasemaje, behind hits, sawa, we are the two people having fun, sawa, kwamba ukiachana zile hit song ambazo wanazitoa, hawa ni watu wawili ambao huwa wana have fun, wana enjoy pamoja. Tangu Harmonize ameingia kwenye mahusiano na Abigail Chams, kuna maendeleo ama kuna mafanikio ambayo ameyapata tofauti na vile ambavyo alivyokuwa katika wakati ule na Kajala. Kwa Harmonize ameanza kumwangalia katika jicho la mwanamke wa kumuoa Abigail Chams. Huwezi ukaniambia pale kwamba wale si wapenzi, haiwezekani. Wanaficha kwanza kwa sababu kuna mambo wanataka wayaweke sawa jamani. Unajua wale watu wa muziki, kuna vitu fulani wametengeneza ili mradi waendelee kutrend na hivi vitu kama hivyo. Sawa, lakini uhalisia ni kwamba wale watu tayari kuna kitu ambacho kimegusana. Kuna nyaya zimegusana pale. Mswahilini anawaambieni leo. Jambo lingine jamani ni kuhusiana na final party ambayo ilifanyika juzi pale Masaki. Ile final party jamani iliyofanyika juzi Masaki, ilikuwa ni one of the best, sawa, best party ambayo ni ya Harmonize, na waliperform wimbo wao wa Me Too pamoja, Abigail Chams pamoja na Harmonize walivyoperform, jamani, watu walionyesha jinsi gani wanavyopenda ile chemistry yao. Watu walifurahia, watu walienjoy kusikiliza ule mziki pamoja wa Finally, I mean ule wimbo wa Me Too ambao ulikuwa ni kati ya Abigail Chams na Harmonize. So ile watu kukubali inamaanisha nini? Nyota nzuri huonekana mapema jamani, nyota njema huonekana asubuhi. Ni kwamba watu wameanza kukubali na kuelewa chemistry ambayo waliokuwa nayo Harmonize pamoja na Kajala. I mean Harmonize pamoja na Abigail Chams. Hii inaonesha nini? Hii inaonesha kwamba Abigail ni mtu sahihi sana kwa Harmonize. Na Harmonize ili kuonesha hili jambo kwamba Abigail Chams ni mtu muhimu sana katika maisha yake, jamani, amezungumza na kusema kwamba kipindi yuko na Abigail amefanya vitu vikubwa sana. Kipindi hicho ambacho yeye anasema kwamba yuko single, lakini akiwa na mahusiano ya karibu zaidi na Abigail amefanya mambo makubwa sana duniani. Alikuwa anamhitaji mtu kama Abigail Chams ili mradi ili aweze kutengeneza hit song za kimataifa za kwenda kwenye awards kubwa duniani, na ndoto yao mojawapo ni kwenda Grammy Award. Na mimi nasemaje, kwa kuwa wana hiyo ndoto, ni moja kati ya kitu kikubwa ambacho Harmonize na Kajala hawawezi kurudiana, kwa sababu tayari chemistry ya hawa watu wawili ni kubwa sana, na haiwezekani mtu akawa na mapenzi akawa na mpenzi mwingine alafu akawa na mahusiano ya kinamna ile na Abigail. Yaani hapo Konde Boy anatucheza shere tu jamani. Haiwezekani mahusiano kama yale useme kwamba mtu rafiki yako, hiyo haiwezekani. Abigail na Harmonize wanatoka kimapenzi. Mimi sinawawekeni details jamani, hapo mnaona kwamba muone jamani kwamba hiki kitu ambacho nachokizungumzia kina ukweli asilimia ngapi. Harmonize hawezi kurudiana na Kajala abadani, asilani, iwe jua iwe mvua. Lakini pia vile vile kwa upande wa pili za ndani kabisa, Harmonize amepata ushauri mwingi sana kutoka kwa watu tofauti tofauti, ikiwemo hata watu wake wa karibu, ndugu zake, kwamba ukimwangalia Harmonize na Kajala umri uko mbali sana. Kwa hiyo sasa watu wamemshauri Harmonize atafute mtu ambaye anaendana naye kiumri. Ukiangalia kimsingi unaona kabisa kwamba Harmonize hapa akioa kweli safi. Licha ya kwamba Harmonize alimpenda sana Kajala, lakini kutokana na sababu za msingi Harmonize hawezi kurudiana na Kajala jamani, hili mnielewe. Na siku ambayo watakaorudiana jamani, na ahidi kitu. Kama kuna mtu akicomment hapo chini, mimi namuahidi kwamba siku atakaporudiana Konde na Harmonize nampa 100,000 za Kitanzania. Nitaendelea kuwafungulia container zaidi kwa yale yote yanayokuja, ili wa kwanza kupata habari zetu jamani, kwa zile siri ambazo zimefichwa za ndani kabisa na Mswahilina. Basi usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Bye bye.